Yani dunia ni dini. Tunazungumza tutaka tuwe na elimu ya dini na tuwe na elimu ya dunia. Tayib, elimu ya dini ni ipi na elimu ya dunia ni ipi? Sasa mimi niulize tu mfano mdogo hapa. Umekwenda umesomea ukulima, umejua kulima, umejua ili kuzalisha upate mazao, uuze upate pesa. Hali hii haiwezi kuitwa ni elimu ya dini, haiwezi. Huyu dokta anayesomea utaalamu wa kujua maradhi yanasababishwa na nini, ni wanyama ni wadudu gani wanaosababisha maradhi haya, akasomea vile vile na mambo ya madawa, akajua wadudu hawa, dawa hii, mpaka ikaja kitu huitwa madawa, wakaja watu wanaitwa saidalia wale. Hawa wote wanaposoma haya hawaitwi kuwa wamesoma dini. Sisi tuna lazima ya kutaka kufanya kinyume na dini dunia, na wakati sivyo. Mwenyezi Mungu angetuambia wabtaghi fima ataka Allahu din, kisha akatuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, ingeeleweka kwamba kinyume na cha dini ni dunia, lakini Mungu asema wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ni wazi kuonyesha ikitajwa dunia kinyume chake ni akhera, wala sio dini. Kuna Waislamu mpaka leo unawaeleza kuwa Uislamu ni dini ya maisha. Wallahi, kuna baadhi ya Waislamu wanadhania hata kule peponi wakenda watakwenda na tasbihi na miswala, wamsabihi Mungu, walete tasbihi, waombe usiku na tahajjud na wafunge na Ramadhani pia. Hii dini ya Kiislamu ndugu zangu ni ya maisha, tena maisha ya dunia. Inachangia wewe upate furaha mara mbili, maisha ya duniani na ya akhera, ukiisoma na ukaielewa na ukaifuata. Lakini imeletwa hasa itabikishwe duniani. Hamna vita baina ya dini na dunia, ni vitu vinaenda sambamba. Dunia ni platform, dini ndio ile nidhamu. Kisha ndugu zangu, ukija katika ufahamu sasa, ni kwamba hadhara, sisi tunataka maendeleo, maendeleo ya kila kitu. Tukisema maendeleo, maendeleo ya kila kitu, kuwa tuna wasomi wa kila aina, tuna wafanyabiashara mbalimbali, tuna nguvu, twamiliki, manake twafanya intaj, twatoa vitu, twabuni vitu. Haya yote yanaitwa maendeleo. Lakini kitu cha kusikitisha, tumeona sisi Waislamu hadhara yetu mpaka tuwe ni wa kuiga, na kuiga si makosa, lakini makosa ni kule kuona kuwa mpaka niige ni kwa sababu huku kwetu hakuna. Kumbe si kuwa hakuna, ni ufahamu wako ni finyo. Maana yale yote wanaomiliki waliokuwa sisi, mimi nasema hivi, aidha wao wameboresha tu, lakini asli wameyatoa kwetu. Sasa kwa kuwa sisi ile juhudi kuna mahali ilistop, haikuendelea, wakaja wengine wasiokuwa sisi wakayavungua.
Haya, angalieni haya yanayofuata yote.
Angalieni haya yanayofuata yote: akili, mali, ardhi, heshima. Hivi tunavyovitaja vyote ni maisha, na kwenye hivi vyote kunahitajika wasomi. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nendeni kwa wanachuoni watutafsirie sisi huyu khalifa aliyokusudiwa hapa ni nani? Aliyokusudiwa hapa ni mwanadamu ambaye ataishi katika hii dunia na mambo mawili. Jambo la kwanza, kutekeleza anayoyataka Mungu kwenye hii ardhi. Jambo la pili, kuwatengenezea wanadamu wanaoyahitaji kwenye maisha. Tunahitaji nini sisi? Tutaishi kwenye miti? Lazima tuhitaji majumba, tupate wajenzi, tupate watu wanaitwa mainjinia. Lazima tutasafiri, tupate vipando. Tutakuwa wagonjwa, tutahitaji kutibiwa, tupate madokta. Hawa wote wanaingia ndani ya mfumo huu wa dini bila kutofautisha kuwa huu ni mtu wa dini na mtu wa dunia. Tawapa mfano mdogo muone ile shida ambayo tuko nayo leo. Ukimwambia mtu nataka kujenga studio, Allah kurukia nini? Wakati studio leo ikiwa ni studio ambayo itakuwa inatumikia kueneza Uislamu, ni dawa, Na ndio silaha ya ulimwengu wa leo. Wewe ukitujengea studio, tuwekee kamera, tutuwekee vifaa vinavyohitajika na kila kitu, umefanya jambo kubwa. Pengine hilo eneo wewe umefanya hilo, umefanya kitu kubwa. Hata ungejenga misikiti miwili isingekuwa kama vile umejenga hiyo studio. Kwa sababu gani? Watu hawana haja na misikiti, watu wana haja na kituo kama hiki. Lakini ajabu, atakayekuja kujenga kituo cha studio, atakayekuja awajengee watu wa jamii hospitali, hawana hospitali, hospitali awajengee, bado ataonekaniwa huyo hajakuwa mtu wa dini kwa fahamu zetu, wala hajachangia dini. Huyo bado amechangia nini? Amechangia nini? Dunia. Hapa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Naenda kwenye tafsiri ya wanawachuoni, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, baadhi yao wanasema ma fi uqulihim, yani chanzo cha maendeleo ya mwanadamu kwenye maisha yake ni abadilishe fahamu zake na itikadi alionao. Yani kama kuna kitu kinaeleweka makosa, jaribu kutafuta, ukipata uelewa ulio sahihi mambo yatanyoka. Na mimi nikomee hapa.